أحمد ومحمد بهديه نتعبد يا ربي صل عليه ما الطير.
Ndugu zangu Waislamu, moja ya tabia mbaya ambayo tunayo katika jamii zetu ni pale tunapokuwa na tabia za kuwakatisha wenzetu tamaa. Ewe ndugu yangu, mathalan wewe ni mlevi, ulikuwa mzinifu, mvutaji bangi, sigara, mfitinishaji au lolote lile ambalo katika sifa mbaya ambazo hazipendezi katika jamii. Siku yoyote unapoamua wewe kutaka kurejea kwa Allah subhana, Mwenyezi Mungu atakupokea. Ewe ndugu yangu, wewe hukuumbwa na fulani, wewe umeumbwa na Ar-Rahman. Na Mwenyezi Mungu anasema la taknatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema zangu enyi waja wangu. Yeye ndo ametuumba na kwake yeye ndo sisi tunategemea kuweka unyonge, huzuni zetu, masaibu zetu na shida zetu. Kuna watu katika huu ulimwengu ni maspecialize, ambao wao ni watu maspecial kwenye masala ya kuwavunja wenzao nyoyo. Fulani ni kundi la motoni lile, fulani kadhaa, wale kadhaa. Kwa sababu gani? Pengine binadamu amefuga ndevu zake vizuri, anavaa kanzu yake fupi, akaona binadamu wenzake wote ni wachafu, akajitukuza yeye nafsi yake, akajiona yeye ni watu katika watu wa ahlul janna, akawa anawatia watu motoni kwa kauli na kwa fikra zake. Subhanallah. Sisi ni nani enyi ndugu zangu? Kuntum khaira umma, sisi ni umma bora. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sisi ni umma bora kwa sababu tuambiana mazuri na kukatazana maovu. Tusiwe na kauli za kumvunja yule anayejisaidia. Mathalan, mtu haswali, kuwa na kauli nzuri, mwite kwa njia nzuri. Usiseme bana kama uswali utakwenda motoni wewe, au hili ama hili. Dini yetu ilipokuja, Mtume sala sallam aliwalingania watu kwa kaulan sadida, kwa maneno mazuri. Maswahaba walikaa baina yao kwa maneno mazuri. Yoyote yule ambaye amejaa ilmu, basi zaidi ya huwa na upole na urahimu. Lakini kwa masikitiko, bin Adam utamkuta mathalan, pengine yeye alikuwa amepotea zamani, siku alipoanza kushika dini akawa na jazba, akaanza kuwatukana watu, akaona watu wote wa motoni, yeye akajihesabia ni mtu wa peponi. Subhanallah. Na ndugu zangu, moja ya dhambi kubwa ni pale unapoona dhambi zako ni ndogo, ukaona za kila mtu ni kubwa, ukawa wewe unajihesabia kwa mimi dhambi zangu ndogo ndogo, fulani dhambi zake kadhaa au kadhaa au kadhaa. Wallahi, laiti Allah subhanahu wa ta'ala ateremsha aibu zetu kila mwezi ama kila wiki, nani katika tu sisi angethubutu kumsema mwenzake? Ikawa sisi kuvundana moyo ni kitu kikubwa, kumsema mtu, kumharibia mtu hadhi yake, kueneza umbea, fitna, uchafu wa kauli au mengi katika yale. Ukakuta mpaka pengine baba hajui kuzungumza na mtoto wake vizuri, mama hajui kuzungumza na mwanae, ama mtoto hajui kuzungumza na mamake ama babake, ama mama akiudhiwa kidogo, wewe huna radhi yangu, baba ashatoa laana, mtoto shamkashifu babake au mamake, au yale mambo mengi yasiokuwa na maana katika jamii zetu. Alafu sisi tukategemea kuwa tunaponyosha mikono Mwenyezi Mungu apokee dua zetu. Subhanallah. Tuweni waja ambao daima tutakuwa na maneno mazuri, tutafikiriana kwa mazuri. Vipi wewe unaamiliana na jirani yako, rafiki yako, bosi wako kazini, mfanyikazi wako kazini, Muislamu mwenzako unapokutana naye msikitini, vipi unapompa tabasamu yule aliyoangukiwa, yule aliyoko hospitali, maneno gani unaenda kumwambia? Yule aliondokewa na mtu wake, kitu gani unamwambia? Subhanallah. Tukiwa na akhlaq na tabia kama hizi zitatupeleka mbele na miji yetu itanawiri. Lakini kwa masikitiko, mwenye nacho anamdharau alokosa, maskini watu watamdharau, watampita. Subhanallah. Ikawa letu sisi ni wepesi kwenye shari kuliko kwenye kheri. Subhanallah. Kesho kasikia mwizi ameiba, tutamtoa roho yake, maybe ameiba pia kiatu fulana kwenye ukambaa au lolote lile, lakini binadamu kaja kwako ana njaa, ataka glasi ya maji, glasi ya maziwa, slesi ya mkate, tonge ya wali. Je, utakuwa mwepesi wa kumpa? Ikawa hizi ndugu zangu ndio akhlaki zetu katika huu ulimwengu. Halafu sisi tukapeleka vipaji vyetu vya uso kwenye ardhi na kusema subhana rabbiyal a'la, Safu moja msikitini, na kuna baadhi yetu wakawa wanaswali safu moja, lakini wallahi hawasemezani. Wanaswali pamoja, pengine wanatawadha pamoja, huyu mkono wa kulia, yule mwingine kwenye mkono wa kushoto, huyu anamaliza kutawadha, mwingine anamaliza kutawadha, na wanaswali safu moja, lakini pengine hawasemi. Subhanallah, tunaelekea wapi sisi kama umma? Enyi ndugu zangu, tuishini vizuri katika jamii. Katika wale watu ambao watakuwa karibu na Mtume siku ya Kiyama ni watu gani? Enyi ndugu zangu, ni watu ambao watakuwa na akhlaq njema, wale watu ambao kila saa wanamsabih, kumnyenyekea, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, moja katika maswali ambayo mimi napenda kuyakariri ni kuwa, je, hutopenda wewe watu wakikuona wewe wakamkumbuka Allah subhanahu? Je, wewe hutopenda kuwa miongoni mwa wale watu atoka hatua hatua kuyachukua mapenzi ya Allah kwenda kuyatia kwenye vifua vya watu? Subhanallah. Lini mara ya mwisho tumetoa machozi kwa ajili ya dhambi zetu? Leo mimi nitamwona mtoto wa fulani anasinzia kwenye ukuta, mtu mgonjwa anapita barabarani, namkuta mtu ana madonda toka nzi, kauli gani nampa? Je, nitakula mbele yake na mifupa nimtupie? Ama je, nitamuuliza vipi hali yako? Lini mara ya mwisho chakula kimekushuka wewe? Ama chakula hakikushuka na wakati umepita ukamkuta maskini pengine yuko barabarani ama anaokota chakula kwenye mapipa. Ni mara ngapi enyi ndugu zangu? Lini mara ya mwisho uliwafundisha watoto wako vipi kukaa na watu vizuri, vipi kuheshimu maskini? Sisi tuwafundisha watoto wetu, wamjua huyu nani, mshomo mkono nani, tunapomwona tajiri, mtu mwenye uwezo. Lakini je, ni wangapi katika sisi akimwona maskini barabarani akampa mtoto wake japo shilingi moja, hebu tukue hii mpe yule maskini? Subhanallah. Lini mara ya mwisho ulijaribu kumlisha maskini kwa mkono wako? Lini mara ya mwisho? Hebu jaribu umwangalie, machozi yatamtoka. Kwa sababu gani? Hategemei kuonyeshwa utu kama ule. Mara nyingine tunaweza kwenda hospitali ukampa mtu ndizi ama chungwa ama maji, wallahi ukamwona mtu analia. Kwa sababu gani? Hana mtu, hana mtu wa kumwangalia, hana mtu wa kumuuliza. Ndizi tu ndugu yangu, ndizi inaweza kuleta tofauti, na pengine ukampa ndizi ikawa ndo ndizi yake ya mwisho, pengine akimaliza kula akakata roho, ukawa wewe ndo umempa chakula cha mwisho kabla yeye kuondoka duniani. Mwenyezi Mungu atakuangalia kwa jicho gani? Tuweni wale waja ambao Mwenyezi Mungu atatusifu. Tuweni waja wale ambao Mwenyezi Mungu anapomwita Jibril kumwambia inni uhibbu fulan, mimi nampenda fulani, na wewe Jibril mpende. Na Jibril atoke ambe malaika wengine, Mwenyezi Mungu Subhana na mimi tumpenda mja fulani, nanyi mpendani. Mwenyezi Mungu atujalie tuweni waja kama hawa, lakini tusiwe ni waja ambao Mwenyezi Mungu atatuchukia. Enyi ndugu zangu, siku ambayo tutakasirika ni siku ambayo tutatamani kuangalia na Mwenyezi Mungu kwa jicho la rehema, lakini Mwenyezi Mungu akawa hana sura ama hana jicho la kutizama. Tutakuwa hali gani enyi ndugu zangu? Namuomba Allah Subhanahu ajalie mapenzi baina yetu, huruma, kusameheana. Ndugu zangu, hakuna kama utu wema na ihsani na kukaa baina yetu kwa mazuri. Na ya Rabbi tujalie siku tutakapozitukua roho zetu tuondoke na kalimatu tauhid. Wa jazakumullahu khairan, shukran.